Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ukweli ni kwamba mimi binafsi sina ugomvi na kundi lolote iliwe la kisalafi, Ansari Sunna, Alqadiria, Alshadhilia, Alnaqshabandia. Ni vikundi ambavyo vimejipangia majina yao wenyewe, jambo ambalo hata mimi nami naweza nikaamua kutengeneza kikundi changu kwa nikajipangia jina langu kijulikane hivyo. Kwa hiyo mimi hapo sioni sababu ya ugomvi, ila siku hiyo ambayo nyie mmeisikia, chanzo chake mimi niliitwa mahala hapa Kariakoo kwa madhumuni ya kukabidhiwa shughuli niendeshe, kila kitu nikisimamie mimi, kwa sababu mimi kwanza ni kiongozi, na siku hiyo uongozi wa dini, uongozi mkuu wa dini ulikuwa mikononi mwangu kwa wakala, kwa ukaimu. Mufti alikuwa hayupo, mimi ndiyo nilikuwa ninamkaimu mufti. Lakini mimi pia nimewahi kuwa kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi pia ndiyo ninayoisimamia pia mahakama ya kadhi baada ya kuwa nimeacha kuhukumu, lakini naisimamia mwenendo wake hii ya mkoa wa Dar es Salaam. Anayebashiri moja kwa moja ni Bwana Ramadhani Kitogo. Sasa kama kiongozi mkuu wa dini, nina haki zangu za kiuendeshaji wa dini katika nchi, na hasa pale mwenyewe anapokuwa yupo amenikaimisha mimi, kwa hiyo mimi nakuwa maskuli. Sasa nimekabidhiwa jambo hilo la ndoa la binti ambaye kwa mujibu wa sheria ya dini hana walii isipokuwa kadhi au kiongozi mkuu wa dini, walio amri muslimin. Nimekabidhiwa. Siku ya pili siku sio siku ya pili, maana nilikabidhiwa kwa muda, halafu baadaye sasa wakaja kuja kuweka miguso ya mwisho katika shughuli. Wakaja hapa ofisini kuniambia, bwana, sasa shughuli yetu ndio imeshawadia na iko kesho Alhamisi. Kwa sababu niliwaambia mimi nina mambo mengi, naomba inapokaribia karibu mje kunikumbusha, nisije nikafungamana na jambo lingine tukaharibu shughuli tunayokusudia kuifanya. Bahati nzuri wakaja, na akaja huyo bwana mmoja ambaye anatajwa kuwa ni mlezi wa huyo binti, mlezi maana ima mama au shangazi yake huyo binti ndio kamuoa yeye. Kwa hiyo katika malezi anamlea yeye, lakini hakumzaa, sio binti yake wala nini. Kaja na wale wamekuja kusisitiza, bwana, shughuli yetu kila kitu ndio wewe bwana. Kasema wallah. Kwa hiyo mimi nikapanga mambo yangu na wasaidizi wangu na Sheikh Abubakar kwamba kesho nafanya nasimamia ndoa. Ilivyofika siku ya Alhamisi tufanye hilo jambo, tumeona naonana kabla, sijaambiwa lolote, lakini tulivyoanza sasa kujipanga baada ya salati al-maghribi, sasa tunataka kulibashiri jambo, ndio yatokea yule bwana akaniinamiza, e bwana, wewe fanya kila kitu, mimi ndio nitakayewezesha.
Hapo nikastuka. Kule kabla nimeambiwa mimi ndo kila kitu mimi, na huku sheria inaonyesha hivyo hivyo ni mimi kila kitu. Sasa yeye ananiinamiza, ananiambia mimi nifanye kila kitu, kwa maana kwamba tu niweke maiki vizuri na nini na nini, na kama kuna labda mimi mwisho wake kama hivyo utaratibu wetu nisome khutba, lakini ile akdi yenyewe haibashiri yeye. Hapo nikaona huyu shepu zao tunazijua, kama shepu zao tunazijua. Nikamtazama nikaona huyu bila ya shaka ndio kama wale ambao nawajua katika nani hii, na kweli na kuna mwingine kakaa pale, nikajua kwamba huyu ndo wale ambao wenye mtazamo kwamba sisi hatufai kufanya jambo lolote. Wakati mwingine hata huu imamu huu tunaosalisha hapa, wao wanasali kwa dharura kwamba salini nyuma ya mwema na mbaya. Yule mbaya manake wakati mwingine ndo kashikilia yale madaraka, sasa unakuwa huna la kufanya, sali tu nyuma yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekeza hivyo. Sasa na wao katika kutabiki na wasiwasi kwamba wanatabiki kwetu sisi ndio waovu wenyewe ambao watu watasali nyuma yetu sisi kwa dharura hiyo, lakini endapo atapatikana mwema hasa sisi hatufai, na nafasi ikiwepo. Imenijia hiyo na ni hisia, lakini hisia ambazo zinanithibitishia kama kuna ukweli wake. Umeona eh? Kwa sababu hata kuna wengine hapa hawasali mpaka tuweze si kusali, ndio wanakuja kusali tena baadaye. Kuna wengine hapa wanakuja, anachukua vile vibao vile anaweka, anaelekea upande huku kidogo sana tena, yani kuonesha kwamba hata hichi kibla tulikoelekea sisi siko tumekikosea. Watu wafika kuhamakiana hapo na kutimuana wakati mwingine hapo. Na yote haya tukiwatizama ni wale ambao wanajiita hiyo salafia. Sasa mimi aliposema vile, kusema kweli kanikera. Na unajua siku nyingine mtu hata ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kutoka ile shaitani linakung'ang'ania tu, ah bwana itakuwaje bwana wewe? Maana shaitani yule kughadhibika ni shaitani, lakini kila ukijitoa fasta'idh billahi minash shaitani rajim, yeye kakung'ang'ania hata itakuwaje bwana, ndio ilivyotokea. Lakini kusema kweli nisingependa yale yanitokee mimi kama kiongozi na nini na nini, lakini sasa watu hawakujali kama wewe kiongozi wala nani. Sasa pale alipokujali, alipokuwa hakujali pale, inabidi umlazimishe sasa akujali. Umlazimishe, ametaka asitake, ajue kwamba hata kama yeye hakutambui, lakini wewe ni kiongozi. Hata wakati mwingine mtoto si anakuwa hatambui baba yake, lakini baba ndo baba. Wengine wanafikia kumwambia babake, bwana wewe kama unaweza mimi baba, wewe ni babangu nizae tena. Haiwezekani, lakini ndio sio babake. Babake. Sasa nikamwambia sasa ndio sauti zikaanza kupanda. Nikamwambia bwana wewe, mimi kusema kweli kwa namna hii ulinivunjia adabu hii, mimi hata kukaa hapa sitaki ukae. Na nikawaambia wahusika wengine wote, watu shajaa msikitini, nikamwambia hapa kaliki hapa sasa, kama tu tuamue tu kufanyiana uhuni tu, sasa miongoni mwa uhuni sasa ndio hapa hapa kaliki, si uhuni mjini. Sisi wengine unajua tumepozwa, tumevikwa transformer hii imepoza moto. Unajua Qur'ani, hadithi za Bwana Mtume sasa tulizosoma, malezi tuliolelewa yamepoza ile, kama tulikuwa na tabia mbaya, Mungu nani. Unajua huwezi ukapata malezi alafu ukawa na tabia hiyo hiyo hulka hizo hizo, la, malezi yanasaidia. Na sisi alhamdulillah tumepata malezi ya watu kuishi, tunajua kuheshimu watu, tunajua kila mmoja mwenye haki yake kumpa, lakini wenzetu kusema kweli hawatambui haki zetu. Sasa nikasema hapa hakai mtu mpaka aondoke, ndio mimi nani. Matokeo yake nikakaa kule mwisho, wale wasiojibu lolote, alikuwa mmoja mwingine ameshiku hiyo, kana huyu amwache tu akae, kwa sababu wala taziru waziratun wizra ukhra.
Kwa hiyo kwa khulasatul qawli, mimi sina ugomvi na masalafi wala sio nani hii ama mjadala wa kidini pakizungumzwa. Kwa hiyo hiyo lazima tutazungumza kwa sababu ni haki ya kila mmoja kuzungumza katika dini, kwa sababu wengine kama wale huwa wanaleta hata ubaguzi. Wewe utakaje katika darasa ile ya masufi? Mimi ninavyojua sufi, mimi mwenyewe kweli mutasawif, yani mimi mtu wa tasawuf, wala sikatai wala ni bali najifakharisha nalo hilo jambo. Najifakharisha kwa sababu ya nini? Tasawuf ni mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwendo wa masahaba ridwanullahi ta'ala. Mtume na masahaba wa Bwana Mtume ndio as-salafu salih. Ukisoma historia ya wale as-salafu salih, maisha yao kidini hayatofautiani na maisha ya watu wa tasawuf. Kwa hiyo unawaona kabisa wale kina Imamu Nawawi, kina Izzuddin ibn Abdissalami, kina Bishr al-Muhasibi, kina Ibrahim ibn al-Adham, unawaona maisha yao ukiyasoma ni maisha yale ya masahaba. Kwa hiyo ndio unakompea, unaona kwamba hapana, hawa watu wa tasawufi mwenendo ni ule mwenendo wa masahaba kidini na hata katika maisha ya kawaida. Sasa mimi nitaonaje aibu, nitaonaje muhali kusema mimi sufi? Mimi sufi. Unaona? Kwa hiyo sioni tabu, bali ninajifakharisha kuwa nawafata as-salafu salih. As-salafu salih maana yake ninawakusudia mimi ni wale watu walioishi katika zama za Bwana Mtume, karne ya kwanza na karne ya pili iliyofuata na karne iliyofuata ya tatu, kwa mwenendo ule unaoendana na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufafanuzi uliofanywa na wanazuoni wa wakati ule na waliokuja baada kina Al-Hasan al-Basri, ambao ni watu ambao maisha yao ya kitasawuf. Lakini tunamkuta Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala anamuhimiza mwanawe akae na watu wa tasawuf astafidi. Imamu Shafi anasema nimekaa na watu wa tasawuf nimestafidi mambo mawili muhimu sana. Alwaqtu kasayfi in lam taqta'hu qata'ak, wakati ni kama upanga, usipoukata wewe utakukata wewe. Tumia wakati vizuri. Haya ni na jambo lingine, usijutie lililokupita. Ni Qur'ani, likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Haya ndiyo maneno ya hao Imamu Shafi ni salafi. Sasa anakaa anasema nimestafidi mambo mawili kutoka kwa watu wa tasawuf. Kwa hiyo kulikuwa na tofauti hapo baina ya as-salafu salih na watu wa tasawuf. Lakini Izzuddin ibn Abdissalam anasema nimestafidi, yule ni sultanul ulama Masri, nimestafidi kukaa na Abul Hasan Shadhili, huyu ni tarika Shadhilia, kwamba sikumjua Mungu vizuri ila nilipokaa na yule kwa malezi. Sasa watu wa aqida hii au hii malezi haya ya kitasawufi, wao wako katika malezi ya aqida ya kufuata yale waliokuwa nayo as-salafu salih. Ndiyo maana Raisu Taifa wa Sheikhu Taifa al-Imam al-Junaidi anasema kwamba tariqatuna hadhihi mabniyun ala alkitabi wassunna, njia yetu hii ya tasawuf imejengwa juu ya Qur'ani na Sunna. Asiyefata Qur'ani na Sunna kwa mujibu wa uelewa wa masahaba na tabiina na tabiina, akijiita mutasawif huyo ametuongopea hatu. Kwa hiyo njia yetu ya kitasawuf hii lazima iendane sambamba na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik anasema man tasawafa walam yatafaqah, atajiingiza katika tasawufi lakini hakusoma fiqhi ya Kiislamu, faqad tazandaqa, huyo atakuwa mzandiki. Unaona eh? Waman tafaqaha, na atakayesoma fiqhi ya Kiislamu akaijua vizuri, walam yatasawaf, lakini hakuwa mutasawif, faqad tafassaqa, atakuwa fasik. Waman jamaa bainahuma, atayekusanya mawili pamoja akasoma ilmu ya fiqhi akawa sufi, huyo faqad tahaqqaqa, amehakikisha jambo, amewiva katika dini. Sasa maneno haya yanatolewa na nani? Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, imamu dari al-Hijra. Mimi leo kama Jongo niko katika karne hii, yatakosa kuniathiri mimi? Naathiriwa na hao as-salafu salih, ndio mwenendo wangu. Kwa hiyo ninavyokuambia hivyo, siwachukii as-salafu salih waliokufa, ama hao walio hai wa sasa hawa ambao tunafanya biashara wote za ovyo za ovyo, za sawa za sawa, ubabaishaji ubabaishaji, hawa tutajadili kwamba huko wanakokwenda siko. Mimi sioni kwamba kuna mtindo wa kukunjiana uso hivi, kikutana na kukunjiana uso kwa sababu wewe ni sufi, yeye salafi. Mi hapa najiuliza, mbona Mtume anasema hivi, la tahqiranna min almarufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin, usidharau jambo jema hata dogo, hata kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso mkunjufu. Sasa mimi nakutana na ndugu yangu Muislamu kwa kunjo, amenikunjia uso na anapitia hivi, hata salamu alaykum atupeane. Hapa pana Uislamu hapa? Uislamu umejengwa kwa mahaba, kupendana watu. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia walan tu'minu hatta tahabu, hamtokuwa waumini wa kweli kweli mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nikujulisheni jambo ambalo mkilifanya mtakuwa mmependana zaidi. Afshu salama bainakum. Mimi napishana na Muislamu mwenzangu, tunaosali msikiti mmoja, sio msikiti mmoja tu, hodari wa kukimbilia safu ya kwanza, lakini wallahi mtakaa hapo miaka nenda miaka rudi, wewe na yeye hamsalimiani. Hiyo haiwezi kunishtua mimi kama imamu na yule kama maamuma, lakini sisi hatusalimiani, mimi na maamuma wangu. Huyo nitasema tu hii ni munkar. Kwangu mimi hiyo naona ni munkar. Lazima watu tusalimiane, tujuane, kwa sababu tuko msikiti mmoja. Kuna mambo ambayo tunataka Waislamu tuyafanye ya maana. Tutayafanyaje bila ya kuwa tunazungumza? Shura itapatikanaje baina ya mimi na waumini wangu ikiwa hatuzungumzi, ikiwa hakuna kubadilishana mawazo baina ya mimi na wao? Maendeleo tunayoyataka ya kidunia na dini tutayapataje? Mimi nikiishiwa umeme nitamchangisha nani hapa katika msikiti kama sikuwa naongea na waumini? Unaona? Lakini ikiwa sina alaka nzuri, uhusiano mwema baina ya mimi na wanaosali nao, watachangia huduma za msikiti? Lazima tujenge alaka, uhusiano mzuri, kuwe na uhusiano mzuri hasa baina ya maamuma na imam. Lakini uhusiano ambao ninauona na ambao wanaujenga baadhi yao hapa, mimi haunipendezi. Lazima nyie mmekuja kuuliza, nasema kwa hilo hilo. Kwa hiyo nasisitiza, simchukii salafi au mtu, mimi nachukia mawazo aliyoyabeba. Yakiwa mazuri nitayakubali, na yakiwa si mazuri nayaona kwa nadhari yangu naona mabaya, hayaendani na dini, nasema wazi wazi hayaendani na dini na nayachukia hayo. Unajua mimi hata kafiri simchukii kafiri kwa dhati yake. Nachukia ule ukafiri uliomvaa ndugu yangu binadamu. Kwa nini umemvaa? Yani Mtume Muhammad kaja, Qur'ani imekuja, Mtume kabainisha, kasema kila kitu, lakini bado yeye gonjwa limemfunika. Mimi naathirika kwa hivyo, yule siathiri, yule mwenyewe akiniomba maji ya kunywa nitampa. Anataka kuondoka kwa nauli shilingi 1000 200 nitampa, kwa sababu najua huyu sio yeye mwenyewe. Ndio maana Qur'ani imetuambia hivi, waqulu linnasi husna, ongeeni na watu maneno mazuri. Watu sio Waislamu, sio watu. Watu manake Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wote ni watu, na tumeambiwa tuongee nao maneno mazuri, na Qur'ani hii, Qur'ani ndio inayotuelekeza hivi. Sasa ikiwa mimi sizungumzi vizuri, au mtu yeye anasema yeye mwenendo aliokuwa nao ndio bora, lakini haongei na mimi vizuri, yeye si ndio as-salafi, halafu haongei na mimi vizuri, ikiwa anataka kuongea na mimi ataongea na mimi vibaya vibaya, au ananikata kabisa. Maana kuna fatwa nasikia imetoka, Allah mimi sijaiona imeandikwa wapi, lakini nasema kwamba ina fatwa al-muqata'a, Yani kuwapiga pande watu wote ambao wanaonekana kama ni masufi masufi hivi. Yani masufi maana ni wanaosoma maulidi, wanaosoma, wanaotawasal, wanaostadhithi na hivi na hivi, wanastadhithi mtu, wanatawasal na mtume ambaye kafa, vitu kama hivyo. Hawa watu kupigwa pande. Dini hiyo wapi hiyo? Naye unayemhisi kwamba hayuko vizuri kakosea, uongee naye, sio umpige pande. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuja na mpango wa kuwapiga pande watu. Mtume mwenyewe alikuwa anakwenda katika msimu wa hija, anajitambulisha mbele ya makabila yaliyokuja pale, mushrikuna wale. Mimi jamani, ndio mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kuja kwenu kadha wa kadha. Sio aliwapiga pande. Ukiwapiga pande utawapataje? Yaani daktari hataki kuongea na mgonjwa, atamtibu vipi? Ukiwa unajiamini kwa wewe ni daktari, na mwenzio ndio unamwamini kwamba ni mgonjwa, lazima umsogelee tu, tafuta kila mbinu, hata kama ana ugonjwa wa kuambukiza, jichanje kwanza, asikuambukize ugonjwa, lakini lazima useme naye, bwana we, chukua tahadhari na ugonjwa hivi hivi, kula dawa hivi, nani hivi, kaa hivi, kaa hivi, kunywa maji safi, kunywa maji mengi. Kwa mazungumzo ndio madaktari wanatupa nasaha ya afya zetu kwa kuongea na sisi, sio kwa kutuchukia. Akikuchukia kwa sababu kwa nini wewe una homa? Kwa nini wamekutafuna mbu? Masala hayo sio nani. Yeah, siulize kwa nini wamekutafuna mbu. Wamemtafuna mbu hakutumia chandarua. Wamemtafuna mbu hakuspray nani chumba chake. Bwana, ukitaka kulala tengeneza chandarua kwanza vizuri na nini nini, basi alafu ili usiendelee kupatwa na mihoma au mtoto wako asiendelee kupatwa na homa za malaria. Ndio mazungumzo. Unaona, anaumwa UTI, huwezi kumtu, kwa nini unaumwa UTI? Njoo na mkeo. Hey, maneno makali makali. Nikaa mkeo. Sasa kitoto kidogo kichanga nacho kimeumwa UTI, alafu unaambia aje na mkeo, aje na mumewe, kampata wapi? Wapo madaktari wengine wakwambia sasa bana, unajua uje na mkeo na hivi na hivi. Sasa wewe bana nitibu mimi kwanza, alafu baadaye nipe maelezo taratibu. Unaona, ili nijue na huyo naye aje. Kwa sababu unajua lazima tuoneane haya. Mtu mwingine ukimwambia njoo na mkeo tayari ushamtusi. Unaona? Sasa hizi dini hizi na haya mielekeo hii hivyo hivyo. Mwelekeo mzuri ni wa kuzungumza na watu vizuri, kucheka nao, unaona? Lakini sasa mimi siwezi kuitamani salafi hii sasa nikaitamani nawe ndio mwelekeo wangu wa dini kwa mpigo ule. Kwa toleo hili hapana. Toleo lile la Bwana Mtume na masahaba zake lile, naam, lile ala alaini warasi, na mimi sijioni kama nitakuwa Muislamu bila kuwa katika toleo lile, naliiga toleo lile, lakini kwa toleo hili hili naona vingine. Sasa kama naona vingine, mimi na watoto na watahadharisha watoto wangu, mimi na wanafunzi
Tahadharisha.
watahadharisha wanafunzi wangu, mimi na waumini na wajibu wa kuwatahadharisha waumini wangu, kwa sababu nataka mimi, waumini wangu na watu wengine wote twende peponi, ndio lengo, twende peponi. Sasa tutakwenda hiyo pepo na ukubwa wake huu, mie tuna na kikundi changu, yani mimi na Wamanyema tu hatuwezi kutosha peponi. Unaona, Wamanyema walioanza kuwepo toka mwanzo wa dunia mpaka leo hawezi kutosha peponi, pepo bado ni kubwa. Waislamu wote, watu wote waingie peponi, pepo bado kubwa, toka ilivyoanza kuumbwa dunia mpaka mwisho wa dunia. Watu hao wote hao wawe Waislamu, wakiingia peponi, pepo bado kubwa. Sasa huna haja ya kufanya khiana, unachagua watu, huyu wa peponi, huyu wa motoni. Kazi hiyo kakupa nani ukarani huo eh? Sisi ni watu tuishi, tuombeane dua. Unayemwona akosea, Mungu amuongoe. Unaona, Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaliona jeneza la Yahudi linapita, Yahudi kainuka kulisimamia. Masahaba wengine wenye ghera na ukali ukali kidogo wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu Yahudi, jeneza la Yahudi lile wanasimamia. Anasema alaisat nafsan, kwani sio mtu? Kwa hiyo sisi kumbe tunatakiwa katika dini tutangulize utu kwanza, kabla ya itikadi yetu, utu. Sasa leo watu wanaondosha utu, wanaleta itikadi kwanza. Hapana, Lazima tukipe kipaumbele kile ambacho kimewekwa mbele na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Analosema Mtume na analofanya Mtume limetoka kwa Mungu, si mtu yule. Jamani, nisimuinukie mtu. Ubaguzi, wengine wanakuja na hivyo ubaguzi hivyo, wakisema wewe Mwarabu unakaa katika darasa ya Jongo nani Swahili. Mbona wanazuoni wakubwa kabisa, huyu Al-Hasan Al-Basri Mtwana, mtoto wa mjakazi, unaona kama bahati kalelewa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume, sasa hakumwona Mtume. Lakini wengi tu ambao mawali, tunawaita mawali, si Waarabu, Sibawaihi si Mwarabu, lakini ndio rejea kuu ya nahwu na lugha ya Kiarabu kuni kwake. Katoa huduma kubwa ndani ya dini ya Kiislamu. Wasiokuwa Waarabu, wasiokuwa Wahindi. Na ndio maana siku moja Ijumaa nikatoa mfano kule Zimbabwe, Afrika Kusini. Nimekwenda mimi kule, nimekuta wale wa Afrika weusi wanaamini kwamba ile misikiti wanasema ni makanisa ya Wahindi. Sasa makanisa ya Wahindi, yale makanisa ya misikiti. Kwa hiyo wao hawahusiki. Hiyo ni nini? Zile athari ya ubaguzi wa rangi. Zimbabwe pale mpaka mwaka mmoja Gaddafi akashangaa akasema, inakuwaje mbona mufti wa huko Muhindi? Kwani hakuna Mswahili alisoma huko, Mwafrika alisoma? Unaona? Bahati mbaya mwaka ule alivyosema maneno yale Gaddafi, na yule nani mufti wa Zimbabwe Muhindi akafa ndani ya hoteli, tuko Tripoli kule. Unaona? Na mimi nilikuwepo. Maskini kajifungia chumbani, sitaki matatizo, kaweka ile alama sitaki matatizo. Maskini humo ndani zaidi kaja kamchukua bwana. Basi wakastukia watu nani, basi pakafunguliwa. Lakini Gaddafi mwisho alichoka, akasema itakuwaje? Itakuwaje? Mimi nataka mtu kutoka Afrika ananijia yule yule kutoka Asia. Yule kama mufti. Sasa hivyo hivyo anatoka Afrika Kusini hivyo hivyo. Ifanyeni hii ni dini hii, Mtume kaja kwa ajili ya watu wote. Na nimesema Ijumaa fulani iliyopita hapa nikasema hivi, kama watu walikuja katika nchi hizi, wamekuja mapema, Waislamu wamekuja mapema katika nchi hizi kabla hawajaja Wareno, kabla hawajaja watu wengine wengine wengine. Wangalikuwa wameshikilia dini, ingalikuwa Tanzania 100% ni Waislamu. Kwa sababu walikuja katika wakati wa Tanzania, wa Tanganyika wakati hawajapandikizwa kitu chochote katika kichwa chao kuhusu dini. Dini nyingine zimekuja baadaye. Ilikuwa fursa nzuri kweli kweli, lakini matokeo yake humu walipobakia Waislamu wale ndio kwenye Uislamu mwingi, lakini ukipandisha juu huko, kila unapokwenda juu tatizo. Na wakati mwingine unaanzia Chalinze tu hapo shughuli. Unaona Chalinze ukiingia ndani huko shughuli Muislamu, lakini mambo yenyewe anayajua mwenyewe. Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba watu walijali nani. Zanzibar ingalizungumza lugha ya Kiarabu moja kwa moja mpaka sasa hivi, kama ingalikuwa wameshughulikia dini na kuieneza lugha ya Kiarabu. Hapa Tanzania bara tumeweza kukiathiri lugha ya Kiarabu imeweza kuiathiri lugha ya Kibantu ya Kiswahili mpaka inavyoonyesha kama ni maneno ya Kiswahili ni 70% ni ya Kiarabu. Ninavyoona mimi, kwa sababu ya nini? Kila ukizungumza neno lenyewe kwa mimi ninajua Kiarabu unaikuta liko huko kwenye Kiarabu. Kila ukizungumza hivi kheri, salama, habari. No, kheri, salama, habari, mfululizo maneno matatu ni ya Kiarabu. Unaona? Maana yake ni kwamba uangalikazana kidogo tu wakati ule ilibidi tukawa tunazungumza Kiarabu. Lakini watu wameshughulikia biashara, wameshughulikia na mambo mengine yale, utumwa na ubwanyenye. Matokeo yake wameiwekea gogo dini, wameiwekea gogo mbele, imemtashiri. Lakini alhamdulillah tunashukuru tumeupata Uislamu. Tumeupata Uislamu alhamdulillah. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunamshukuru sana tumepata Uislamu. Na Uislamu kwa sisi ambao tumekwenda shule kusoma vizuri, alhamdulillah ni dini haina haya yote wanayoyafanya watu.
Dini safi, dini ya kibinadamu, dini ya kijamii, dini social. Unaona bana? Yaani ite vyovyote vile katika hayo unaona yanapendeza. Dini sports. Islam sports. Kila kitu. Unaona? Ni dini. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Sports sio sports. Kushindana. Sports. Unaona? Kwa hiyo ni dini hasa, yani kwa maana ya kwamba kama wewe binadamu unataka sasa ukamilishe ubinadamu wako, kuwa Muislamu. Ikiwa wewe ni binadamu na ule ubinadamu wako ujengeke ukae vizuri, kwamba huyu binadamu kuwa Muislamu, soma Muislamu, soma Uislamu na kuwa Muislamu, ishi Kiislamu, ishi na Uislamu. Hiyo ndio utakuwa umepata, kwa sababu vitu vingine vimeshajaribiwa na vimeshaonesha kufeli kwake. Vitu vingine wale waamua kutokuwa na dini kabisa, kufeli kwao kumeonekana, na wale waamua kuchukua timu nyingine imeonekana kufeli kwao. Palipobakia pa kukimbilia hakuna ila ni katika dini ya Kiislamu, Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijma'i na qiyasi, kwa mujibu wa vile walivyokwenda as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim ajmain, ambao wote wamesha kufa. Unaona? Sasa mtu sasa hivi kunitengenezea timu nyingine yoyote au mpango mwingine yoyote, sikubaliana nayo, hasha wakala, siwezi kukubaliana nayo. Mpango ni Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa fahamu ya kina nani? Ya as-salafu salih ridwanullahi ta'ala, masahaba ambao Mungu mwenyewe kawawia radhi, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsani radiyallahu anhum. Mungu hawezi kuwawia radhi wale, ila watu walisimama wakafanya jambo ndivyo, na mpaka kiyama. Hata wale ambao wanadhania kwamba masahaba eti wamertadi waliyadhu billah baada ya kufa Mtume wameongopa. Kwa sababu ya nini? Mungu atawasifia watu ambao baada ya kesho watartadi. Mungu kamsifia mtu ambaye ataishi motoni, aliweza kuchomoa Abu Lahab? Hakuchomoa. Unaona? Na wale aliowasifia kwamba hawa ndio hawa mpaka kiyama, Mungu Mtume atawabashiria pepo watu, alafu baadaye wamertadi, umetoka katika Uislamu. Haiwezekani. Aliyowabashiria pepo peponi tu moja kwa moja. Unaona? Kwa hiyo ukisoma tarikhi ya Kiislamu, tarikhi ya maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarikhi ya da'wa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaona waziwazi kabisa kwamba hakuna dini ambayo itamfanya mwanadamu awe mwanadamu kamili. Dini yani kama dini inakusudiwa, kama mtu anataka kuishi ovyo ovyo hiyo sawa, lakini kama unataka kuishi uwe na dini, ni dini ya Kiislamu. Ama ukiamua kuishi ovyo ovyo wewe huru, kwa sababu hata Mungu mwenyewe kakwambia la ikraha fi dini, hatumlazimishi mtu kuingia katika dini. Laqad faqad tabayyana rushdu min al-ghayy, uongofu umebainika na upotofu umebainika. Kwa hiyo hakuna lazima, tumia akili yako. Sasa akili iliyopatia ni ile akili iliyokwenda kwenye Uislamu. Hiyo akili imepatia kwa sababu ndo kwenye kila kitu kipo, kila kitu kipo. Siku ya mapumziko ipo, Idi zipo, Idi mbili, Idi al-Adha na Idi al-Fitr, Idi ya wiki, yaumul Jumaa. Lakini sio idi yenyewe uzembe, kutoka saa 5 mpaka saa 7:30. Baada ya saa 7:30 fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Unaona? Kuna dini zaidi ya hiyo? Maana holiday ipo, kila kitu kipo. Unataka nini? Kuenjoy kupo, kuenjoy. Umeoa mke mpya siku 7, mke mpya. Umeoa dingi mwenzio siku 3. Unaona? Shahrul asal, honeymoon hii huku 7, honeymoon huku 3. Unaona? Honeymoon ya watu wengine mwezi mzima, unaona wanakwenda kujichana huko, wakirudi wengine anaanza upya maisha magumu. Sasa ukatumia vibaya. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Na wengine matumizi anayo Mungu anaelekeza matumizi, wakitumia watu hawafanyi israfu wala hawafanyi ubakhili. Yani Uislamu, ndani ya Uislamu hakuna israfu, haitakiwi. Ubakhili pia ukibirika hautakiwi. Wakana baina dhalika qawama, unahenge hapo, unaning'inia hapo, mizani mu'tadil, Unatumia kidogo na unazuia kidogo, ili na ulichonacho na watoto wako nao wawahi. Sio umekufa ghafla, watoto unaacha wanashika mikono hivi, hawana pa kuanzia. Hapana. Bwana Mtume anasema la antadhara ahlaka, wana uwezo watoto wako ni bora kuliko kuwaacha watoto wako wanaombaomba. Jamani, kuna dini zaidi ya hiyo? Inachukua tahadhari hata ya baadaye kwa watoto wako. Watoto wachukulie tahadhari. Jamani, dini inayokuelekeza chanjo, chanjo kabla ya mimba kupatikana, chanjo kabla ya mimba. Na sio chanjo yenyewe, hachanjwi mtoto, unachanja wewe baba na mama. Umeshamuoa, utaka kuingia, tendo la ndoa lifanyike, sema bismillahi allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Hiyo ndio chanjo. Chanjo waanze hawa wanaotaka kuzaa. Unaona? Wakianza hawa wanaotaka kuzaa na wale watoto wazaliwa, itakuwa imewapata chanjo. Chanjo hiyo kwanza. Alafu baadaye tutakuja katika chanjo hizi za madaktari tena, ambayo sana inakuwa kwa yule aliyozaliwa au yule mama. We baba nani? Leo tunamuhimiza baba naye aende kliniki, ampeleke mkewe. Nani na kuchanganyika pale anapompeleka mkewe pale. Kuna wengine wajawazito, ile dume likifika pale wanapima wajawazito wengine wanapendeza. Huyu dume anafika pale, kusema kweli, baada ya kupeleka mkewe kliniki anatazama mambo mengine. Ile haifai ile, lakini kwa kuwa watu ndio nania kwa dini ile haifai. Kwa huko kwenye afya huko mimi siwaingilii, lakini kwa dini mimi lazima niseme. Dume likachanganyike pale. Wengine ujauzito umeanza unampendeza kweli kweli, anakuwa lembo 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 lembo. Sasa dume unaipeleka pale, kijana shababu unampeleka pale kweli akapime na mkewe. Unaona, baada ya kumsindikiza mkewe anasema na mambo mengine. Jamani, inakubalika hiyo? Uislamu kila kitu unachunga, tahadhari, kinga. Kinga kama bora kukinga kuliko kutibu. Sasa mimi maneno yangu naishia hapa kusema kwamba sina ugomvi na mtu. Mtu kama mtu hapana. Yule kule niliondosha fikira zake, nikaona huyu ataniharibia hapa, ondoka nenda kae. Lakini wengine si walikuwepo. Wengine walikuwepo. Kwa hiyo sina tatizo na mtu. Na mimi niko tayari tu kusema ukweli, lile ambalo mimi naona hili ndio niloliamini nasema. Kwa sababu watu wengine wakiamini yao sio wanasema. Mtu akiamini mwimbo anaimba. Unaona? Basi mimi kusema nisiseme? Nasema. Unaona? Lakini ninachotaka cha mwisho hiyo ni mshikamano. Waislamu tushikamane kwa sababu ni fardhi. Kama kuna bid'a Waislamu tunaifanya ni mfarakano. Hii ndio bid'a dhalala, hakuna dhalala baada yake. Mfarakano. Hakuna upotevu baada ya kufarakana. Hakuna. Mungu ameipigia kelele, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'atuhum bayinat. Kwa hiyo mshikamano, tukiacha mshikamano, mfarakano unauhalalisha. Unakataza maulidi ni bid'a, masahaba hawakufanya sijui hivi na hivi, lakini unahalalisha mfarakano. Tena wakati mwingine ndani msikiti mmoja imamu anakimu swala na wewe unakimu swala yako, au unawaamrisha watu ya msije kusikiliza, unasomesha tafsiri Qur'ani, yule atakupotesheni. Nitapotosha mimi, naweza kupotosha Qur'ani, naweza kuipotosha, thubutu. Na wamejaribu hao wapotoshaji, wameshindwa. Huwezi kuipotosha Qur'ani. Nitapotoka mimi mwenyewe nikianza kuipotosha Qur'ani, matokeo napotoka mimi mwenyewe, naharibikiwa mimi mwenyewe, ndio matokeo. Sio wamejaribu watu wamepotoka wenyewe, wako wapi? Wamejaribu watu wametengeneza misahafu hapa, gharama kubwa, katengeneza msahafu wa kweli, Al-Qur'anul Haq uko wapi? Hii sasa kuliko mwenzio yuko mnaswali wote, kama mimi napotosha, unakaaje nyuma yangu basi? Kwa hiyo kitu kikubwa kwa Waislamu ni mshikamano, lakini uwe mshikamano wa kweli kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na kwa ajili ya nchi yetu. Kwa sababu ya nini? Mshikamano baina ya Waislamu ni nguzo muhimu ya kujenga amani katika nchi ya Tanzania. Narudia tena, mshikamano baina ya Waislamu ni nguzo muhimu Katika kujenga amani na kuimarisha amani iliyopo na kuienzi amani iliyopo Tanzania. Na sisi tunatakiwa tuanze kwanza na Tanzania. Hatuko Maka hapa wala Madina, tuko Tanzania. Ndichi ndio kipande alichotugawia Mungu kuishi sisi wa Tanzania. Nyinyi ishini hapa. Kwa hiyo hichi kipande ambacho Mungu ametugawia tuishi hapa, hichi jiografia hii lazima tuienzi kwa kuipamba kwa amani na utulivu. Tuwe wakarimu wa kupokea wakimbizi. Unaona hivyo? Tusije tukawa wahitaji wa kupokelewa kama wakimbizi katika nchi nyingine. Hiyo haifai. Kheri kuwa wakarimu wa kupokea, wataharibu mazingira, watafanyaje, lakini bado wanaishi kwa amani na utulivu. Katika ile amani ya utulivu iliyopo ndio iliyowafanya waje hapa, lakini wako tabuni. Kwa sababu ya nini? Wapo wanaishi miporini huko ovyo. Sasa wewe unataka sisi tulioishi hivi hapa tuna enjoy hapa na Dar es Salaam yetu, alafu siku moja kiwake hapa tukaishi maporini katika nchi nyingine kweli? Hiyo ni akili eh? Qur'ani inasema hapana, tumekujalieni nchi ya amani, msikufuru amani hiyo na neema hiyo. Unaona, ienzini. Qur'ani inasema hivyo. Sasa unataka dini zaidi ya hii kweli eh? Yaani unanitumbukiza dini inazungumza kila kitu hii, kuenjoy kote na maisha yote na nini yote, viwanja vyote viko humo, wala mpira sio haramu. Haramu ile kuipitisha alasiri, alasiri kuswali haramu, lakini ukisha kuswali alasiri unakwenda kutazama mpira, unakwenda kutazama Mayele mpaka anakoishia huko Mayele, kama kashinda nini na nini, unatoka unakwenda magharibi kuswali, hakuna dhambi. Unaona? Haramu vitendo ambavyo vitendo vingine watu tunakwenda navyo mle, kama tunavyoonaga mimi kupitia kwa TV, unaona kitendo kile sasa kile yeye lake sio mpira. Yale mengine tunaonaga yale kaja nayo mtu yake tukacheza hivi na nini na watu tunacheza yale yao, lakini sio mpira. Mpira kwanza mpira wala sio tatizo kubwa la nani mchezo. Kwa hiyo mimi jamani, naishia hapa, mniwie radhi kwa kutawilisha, lakini naomba mnichukue kwamba Jongo hana chuki na mtu. Jongo anaweza kachukia fikra za mtu zikiwa ovyo ovyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La shukran. Mtosha ni kweli.